Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni Pastor Francine, nimekuja kwenu tena leo na neno la Mungu. Ubarikiwe ambao utakaolisikiliza. Kumbuka kushare, kusubscribe na ucomment ili kwamba ile neno lifikie wengi, lipate kutuhimiza katika safari ya kwenda mbingu. Bwana asifiwe sana, na tutaomba mara moja na kulisoma neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nasema asante kwa muda mzuri kama na huu mara tena ambao tumekuja mbele zako na neno lako. Libariki na kulitakasa, bariki atakayelisikiliza, liweze kuleta mabadiliko makubwa, liweze kuleta wokovu katika mioyo ya watakaolisikiliza, katika jina la Yesu Kristo. Nalika Roho Mtakatifu ukaweze ukanitumia sawa sawa na mapenzi yako, na yule mwovu shetani yashindwe katika jina la Yesu Kristo, bali utukufu wako Mungu uweze kuonekana. Ni kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawajia na neno la ufufuko wa Yesu Kristo. Haleluya, nina furaha sana. Hii ni sikukuu ambayo Mkristo tungepashwa kuwa tunasherehekea kushinda na bidii na furaha kubwa. Ni sikukuu kushinda kwa sikukuu zingine zote ambazo huwa unasherehekea, kwa maana ni siku ya ushindi wa kanisa, siku ya ushindi wa Wakristo. Haleluya. Acha tusome neno la Mungu katika Mathayo sura 28, mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 9, ama 28 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Swahili mnajua nyote kwamba inaongelewa kitofauti katika nchi mbalimbali. Ukiongea Kongo watasema 28, ukiongea Kiswahili sanifu ni 28. Ubarikiwe sana. Tusome. Baada ya Sabato alfajiri mapema siku ile ya Jumapili, Maria Magdalena na yule Maria mwingine walikwenda kuliangalia kaburi. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa na ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, alisogeza lile jiwe akalikalia. Malaika huyu alifanana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Wale walinzi wa kaburi walipomuona walitetemeka kwa hofu, wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, msiogope, ninajua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Njooni muone pale alikuwa amelazwa. Kisha nendeni upesi mkawaambie wanafunzi hivi, amefufuka toka wafu, naye amewatangulia kwenda Galilaya, mtamuona huko. Sasa imekwisha waambia. 8. Wakiwa wamejawa na hofu na furaha nyingi, wale wanawake waliondoka upesi pale karibu kaburini, wakaenda mbio kuwaeleza wanafunzi. Amen. Bwana asifiwe sana. Sijui kama una furaha kama mimi, nina furaha sana wapendwa. Maandiko yanatuonyesha Bwana Yesu vile alivyofufuka. Tunajua sote kwamba nilipatia mafundisho kuhusu Yesu, jinsi alishikwa na jinsi aliteswa na jinsi alipigwa, jinsi alipelekwa kwa Pilato, mateso alipitia yote. Na kukumbusha kwamba Yesu alipitia haya yote si kwamba alikuwa mwenye dhambi. Hapana, Yesu alipitia haya yote kwa sababu ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zako pia mpendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alitupenda hadi mwisho wa upendo. Mpendwa, tumupende Yesu, na katika kumupenda Yesu tumpatie nafasi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba Yesu alipopigwa, alipoteswa, aliangikwa juu ya msalaba. Na alipoangikwa juu ya msalaba, alikufa juu ya msalaba. Maandiko nasema msalabani kulikuwa kumewekwa wezi wawili.
Ambao walisulubiwa pamoja na Yesu. Bwana turumie sana, kwa sababu nyakati zile watu ambao walikuwa wanakufa kifo cha msalaba ni watu ambao wamefanya makosa mazambi, ilikuwa sheria. Ndio maana Yesu alisulubiwa msalabani, alibeba dhambi zako akabeba na dhambi zangu. Ndio maana alisulubiwa juu ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Hao wezi wawili, mmoja alianza kumudhihaki na kumwambia, we mwana, unasema we ni mwana wa Mungu, unajiita we ni mwana wa Mungu, jiokoe basi na sisi tuokoe. Lakini mwingine alimkemea akamwambia, wewe sikiliza, sisi tuko hapa msalabani kwa sababu ya maovu yetu. Tunajua, unajua makosa yetu ambayo natuma tuko hapa, lakini huyu hakufanya kosa lolote. Akamwambia Yesu, Baba, unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako. Na Yesu akamwambia, amini, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ile neno naonesha kwamba ukitambua kwa moyo wako wote na kukiri dhambi zako na kusema Bwana Yesu nisamee, nimekosea, mimi ni mwenye dhambi, Bwana atakusamee na wewe utakuwa murithi wa ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Shida kubwa sana ni kwa sababu Wakristo tunashindwa kujitambua. Tunashindwa kukiri dhambi zetu. Unapokiri utasamehewa. Unapokiri Bwana atakukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akafa juu ya msalaba. Alipofariki wakamtoa juu ya msalaba. Simoni akamtoa juu ya msalaba, akabeba mwili wake, akaenda akazika mwili wa Yesu. Maandiko yanasema juu ya kaburi lake paliwekwa jiwe kubwa, na wakaondoka wakaenda. Mitume na hawa mama walienda na huzuni, walikuwa na uchungu. Bwana Yesu amefariki, mwalimu wao amefariki, Mwokozi amefariki. Walikuwa na uchungu mwingi sana. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya mazishi ya Yesu ilikuwaje? Waleta maskari, mashujaa, wakakuja na silaha zao, wawili, mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, wote wanalinda kaburi la Yesu. Ati wanafunzi wake wasije wakamuiba. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema ya kwamba walilinda kaburi kabisa na walikesha, waliambia musilale usingizi, mukeshe wanafunzi wake wasimuibe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia nikwambie, hata maadui wasimame na masilaha zao, wachawi wasimame na masilaha zao, shetani ainuke na vita zake. Kama kweli unaye Yesu katika maisha yako, hakuna kitakachozuia mkono wa Bwana kutenda katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wale walinzi walisimama na masilaha zao, hata wale walinzi waliwaambia wakeshe na waone asiibwe Yesu, wazuie chochote kile kitakachofanyika. Hawakuzuia malaika wa Bwana kushuka mbinguni na kuondoa jiwe, na Yesu akafufuka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba walinzi walilinda kaburi. Maria Magdalena na Maria mwingine, maandiko yanasema hawakulala usingizi. Walienda lakini hawakusinzia mpaka asubuhi. Walikuwa na huzuni, wanafikiria jinsi Yesu amefariki, jinsi amezikwa, na ukapanga mpango, wacha tupeleke manukato twende tupake mwili wa Yesu. Mpendwa, ni mara ngapi unakosa usingizi kwa ajili ya kazi ya Mungu? Ni mara ngapi unakosa usingizi? Mara ngapi unakaa unakosa usingizi, unapanga jinsi ya kuhubiri injili, jinsi utasapoti kazi ya Mungu ili injili enee, ili injili iweze okoa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikosa amani, na we inabidi ujitolee, utafute, utie nguvu na bidii jinsi ya kuweza kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema ilikuwa alfajiri sana mapema, waliamka mapema sana wakaenda. Na walikuwa wanaenda wapi mpendwa? Wanaenda kaburini, na mpango wao ilikuwa waende wapake mwili wa Yesu. Samahani, mpango wao ulikuwa waende wapake ule mwili wa Yesu hiyo marasi ambao walikuwa wamebeba.
Walipofika njiani walianza kujiuliza, je, mbona tuna hii maradhi lakini kaburi limekuwa na jiwe, limewekwa jiwe, nani ataviringisha lile jiwe? Bwana aturumie sana. Katika maisha yako kuna maswali mengi unajiuliza, itakuwaje? Ninaomba lakini ushindi wangu utatoka wapi? Nani ataniondolea hili jaribu? Nani ataniondolea hii shida? Nani atanipigania hii vita? Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali, Bwana anakuja kutuma malaika wake. Haleluya. Bwana anaenda kuleta ushindi. Hilo jiwe ambalo limekaa kwa maisha yako, jiwe la magonjwa, jiwe la umasikini, jiwe la vita, jiwe la kila aina, lote ambalo liko juu ya maisha yako, Bwana ameenda kutuma malaika wake na kuliondoa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kama ukiamini. Haleluya. Kama ukiamini, acha kujisumbua na maswali mengi, mtegemee Bwana, omba na kukesha. Bwana ataondoa hilo jiwe kwa maisha yako. Bwana ataondoa hilo jiwe kwa maisha yako na kwa familia yako. Bwana asifiwe sana. Walipofika kaburini, wakakutana kaburi liko wazi, wakashituka, wakaangalia upande, wakaona malaika. Maandiko nasema ya kwamba ghafla kulitokea tetemeko na malaika wa Bwana akashuka. Alikuwa anavaa mavazi meupe, sura yake ilikuwa kama umeme. Haleluya! Utukufu wa Mungu, alishuka na utukufu wa Mungu, alishuka na nguvu za Mungu za kuviringisha ile jiwe. Malaika wa Mungu anaenda kushuka na nguvu na utukufu wake na kuviringisha hilo jiwe juu ya maisha yako na kuliondoa katika jina la Yesu Kristo. Wewe mpendo unayesumbuka na magonjwa, mpendo unayesumbuka na vita, mpendo unayesumbuka na kila shida yote ambayo inakusumbua, mtegemee Mungu, mumwamini Mungu, muwekee imani. Imani inaruka juu ya mambo yote, imani inaumba muujiza. Malaika wa Bwana anaenda kushuka na kuviringisha hiyo jaribu lako. Sema, litaje hilo jaribu lako, liambie malaika wa Bwana nakuja kukuviringisha na kukutoa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Maandiko nasema ya kwamba malaika yule walipomuona wakashtuka na kusema, mbona hayuko kaburini? Na ulimuiba nani? Ulimchukua nani? Alimubeba? Walifikiri kwamba mwili wake umeibwa, walifikiri kwamba mwili umechukuliwa, hawakujua ni nani amechukua mwili wa Yesu. Kumbe Bwana Yesu amefufuka. Haleluya! Sikia nikwambie, hawatajua wakati ambapo Bwana atatenda katika maisha yako. Na ninakuambia ambao hujampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Yesu yu hai. Mpokee Yesu katika maisha yako, uwe mwana wa Mungu, uwe mrithi wa ufalme wa mbinguni. Utasamehewa dhambi zako zote, kama huyu mwizi ambaye alikuwa kumsalaba na Yesu. Ukikubali tu kwamba wewe ni mwenye dhambi, ukikubali tu kukiri na kuacha, Bwana atakusamehe na utakuwa mwana, utakuwa mrithi wa ufalme wa mbinguni. Jitenge na dhambi mpendwa, kubali Yesu Kristo, usije ukaingia kwa moto wa milele, maana neema ikingali. Yesu alituletea neema, alibambwa msalabani, mimi na wewe tuokolewe. Haleluya! Alituletea uzima, tena uzima tele. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba malaika wa Bwana akawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo tena kaburini, amefufuka, yu hai na amewatangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Usimtafuta aliye hai katika wafu. Yesu yu hai, amefufuka, alishinda mauti, alishinda shetani, alishinda, na kama alivyoshinda mpendwa, na wewe utashinda. Yesu alituletea ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka maandiko matakatifu jinsi wakati Yesu alikufa juu ya msalaba, pazia lilipasuka kutoka juu mpaka chini, tetemeko likatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kibambazi ambayo katikati yako, katika kati ya maisha yako, Mungu anaenda kuipasua. Kumbuka maandiko yanatuonyesha kwamba ili pazia lilikuwa linakinga patakatifu pa patakatifu pa Mungu, na ni makuhani peke yao ambao walikuwa wanaingia pale ili kuombea watu, kwa maana ilikuwa kama umefanya dhambi, ilikuwa inabidi mtu atoe sadaka ya dhambi, atoe kondoo, atoe njiwa. Maskini walikuwa wanatoa njiwa kwa sababu hawana uwezo wa kutoa kondoo, na hii ilikuwa juu ya kuondolewa dhambi, kufunika dhambi. Hazikuwa hata zinaondolewa ama kusamehewa, ni kufunika tu. Bwana turumie sana. Yesu alijitoa dhabihu takatifu inayotosha mara moja tu kwa kuondolewa la dhambi zetu. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, dhabihu takatifu ilitolewa, damu ya Yesu Kristo ngali tayari kukusafisha na kukuosha, kama tukiamini na kusema mimi ni mwenye dhambi, Bwana nisamehe. Bwana yuko tayari kukusamehe. Bwana yuko tayari kukusamehe na kukubadilisha uwe mwana wa Mungu, uwe kiumbe kipya, ya kale yapite, yote yawe mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, ni jiwe gani liko kwa maisha yako? Ni jiwe gani liko kwa maisha yako ambalo limekufanya hauna raha? Haleluya! Maandiko nasema ya kwamba huyu malaika hakuviringisha tu jiwe. Aliviringisha jiwe na kakalia lile jiwe. Haleluya! Mpendo unanisikiliza, Bwana anaenda kuviringisha hilo jiwe na kulikalia. Malaika anaenda kuviringisha ile jiwe na kulikalia, na kuna atakayeliinua. Bwana asifiwe. Kuna wale wanakupangia mipango, wanasema tutaona, tutamumaliza, tutaona hataweza tena kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tumemfunga, hakuna hata endeleaka. Sikiliza nikwambie, malaika wa Bwana anashuka kuondoa ile jiwe aliweka kwa maisha yako, na atalikalia na utaibuka mshindi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, mpendwa, mpatie Yesu maisha yako. Simama imara. Yesu anakuja kuondoa hizo jiwe kwa maisha yako. Yesu anakuja kubadilisha. Kama tutaamini kuokolewa, kama tutaamini na kuacha dhambi, kama utaamini na kusema Baba, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, na atakusamehe, atakufanya mwana. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa murithi wa ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale wamama waliondoka pale, walipoondoka waliondoka wote na furaha na woga, hawaamini, wanajiuliza ni kweli, ni ndoto tunaota? Haleluya! Kumbuka wakati Mungu atakutendea muujiza, utakuwa unajiuliza pengine naota, ni acha nisikie, pengine ni ndoto ama ni kweli. Mungu akija kutenda katika maisha yako, utakuwa unaona kama ni ndoto. Jina la Bwana lipewe sifa, maana Mungu ameenda kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mupe Yesu maisha yako, na yeye aingie akae ndani yako, atabadilisha historia ya maisha yako, atafufua vyote ambavyo vilikufa katika maisha yako. Kuna baraka ambazo zilikufa, kuna vitu ambavyo vimekaliwa na shetani, lakini Bwana anaenda kuvifungua katika jina la Yesu. Anaenda kufufua baraka zako, anaenda kufufua afya yako, anaenda kufufua chochote kilicho chako ambacho kilikufa, kwa maana alikuja kutuweka huru, tena huru tele. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuja kutupatia uzima mpendwa. Kama mauti ingelimumeza Yesu na kumaliza, hatungeokolewa, hatungelikuwa na la kusema, kanisa lisingelikuwa na neno, hatungelikuweko. Lakini kwa maana Yesu alikufa akashinda mauti, haleluya, na sasa yu hai, na maandiko yanasema iko mkono wa kuume wa Baba akituombea. Haleluya, haleluya. Tunaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Mpendwa, omba, mwombezi yuko pale, atakuombea. Haijalishi unaomba je, unasema sijui kuomba, wewe omba, mwombezi yuko pale, mwenye anakuombea, atapeleka ile maombi mbele ya Baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, Yesu alikufa kwa ajili yako, alikuletea uzima, tena uzima tele. Usikubali kwenda moto wa milele wakati neema ikingali. Kumbuka hii neema haikukuwa yetu sisi, lakini neema ilikuja kwetu wakati maandiko nasema nilikuja kwa walio wangu na walio wangu wakanikataa. Bwana turumie sana. Ndio maana neema ilikuja kwetu. Hii neema usipoteze, hii neema isiende bure mpendwa. Ipokee hii neema na umpatie Yesu maisha yako, ayabadilishe, akufanye kiumbe kipya, akufanye mwana wake, akufanye murithi wa ufalme wa mbinguni. Bwana akubariki sana. Amekuja, anakuja, anakuja kuviringisha juu kwa maisha yako. Amekuja kuleta ufufuko wa maisha yako ya kiroho. Pengine ulikuwa umezimika kabisa, hauna tena maombi, karama zako zimezimika. Mwambie tu Bwana nisamehe kwa unyonge na udhaifu wangu. Atafufua tena kazi yake ndani yako, atafufua tena vipawa vyake ndani yako, atafufua, atafufua, atafufua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki mpendwa, tembea katika ushindi wa ufufuko wa damu wa Yesu Kristo, kwa maana alishinda, nasi ni washindi na zaidi ya washindi. Bwana akubariki. Amen, amen. Tuombe Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, bariki hili neno kwa yote ambaye alisikiliza. Bwana Yesu Kristo, na yule ambaye hajakupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, acha Bwana Yesu Kristo uweze ukamwezesha kuweza kupatia maisha yake, ili uwe Bwana Mwokozi wa maisha yake, ili kwamba aweze akawa murithi wa ufalme wa mbinguni. Wewe ambao hujampokea Yesu, rudilia hili neno pamoja na mimi ili ombi. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe. Bwana Yesu, ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandika katika kitabu cha uzima. Mimi ni wako tangu siku ya leo, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Bwana kubariki mpendwa, neema ya Yesu izidi kuwa pamoja na wewe. Amen.